Moja kati ya timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kulisakata kapumbu, moja kati ya timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kulisakata gozi basi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ukanda huu wa jangwa la Sahara, huwezi kuiacha kuizungumzia Young Africans, kikosi hiki cha wanajeshi wa wananchi. Young Africans ni moja kati ya vikosi ambavyo of course vina performance nzuri kwelikweli katika michuano kadhaa ambayo imekuwa ameshiriki mara baada ya mfumo wa mabadiliko kumalizika, na of course matunda yanaonekana hivi sasa, na hii ni pamoja na uwepo wa wachezaji wenye quality hali ya juu, uwepo wa technical bench lenye watu wenye maarifa makubwa kwelikweli, lakini pia uwepo wa watu katika idara ya of course idara za habari, lakini pia katika idara tofauti tofauti ndani ya kikosi cha Yanga imekuwa na matunda kwa kiasi kikubwa sana. Na of course huyu ni hapa, hii ni list ya wachezaji ambao wako hapa katika uwanja wa ndege wakisubiria gari moja kwa moja kuelekea katika uwanja wa mpira, kwa maana tayari kikosi kimewasili salama salimini kabisa, na of course kitu ambacho saizi kinasubiriwa basi ni usafiri kuwatoa hapa kuwapeleka sehemu nyingine. Ni idadi malisti ya wachezaji waliopo hapa ni takriban wachezaji 24 ambao kwa wachezaji kadhaa wamekosekana kutokana na sababu tofauti tofauti, lakini kubwa kabisa ni injuries, kwa maana ya majeruhi ndio ambayo yanafanya wachezaji hao kuwa nje ya kikosi hiki. Namzungumzia mchezaji nyota, key player wa Young Africans, Pacome Zouzoua ambaye hayupo katika listi hii, na of course ni kutokana na majeraha aliyokuwa nayo, lakini speaking about other players, tukizungumzia wachezaji wengine wa of course wapo Yao Kouassi Attohoula amerudi kikosini na yupo tayari kupambana na wenzake ili kuweza kuipigania furaha ya wananchi, ili kuweza kuipigania furaha ya familia yake, lakini pia ili kuweza kuitangaza jina lake katika level za kimataifa zaidi. Tunavyozungumzia Young Africans so far, tunazungumzia moja kati ya timu ambazo of course zina wachezaji wengi wazuri kweli kweli. Na hii ni list kamili na ni orodha kamili, na huyu ni kocha Miguel Gamondi akiwa anazungumza mawili matatu na kocha mkuu, kocha msaidizi wa kikosi hicho. Huyu ni kocha kutokea pale Senegal, ni mmoja kati ya makocha ambao of course wana uwezo mkubwa na usiku umetanda na tayari wanatawanyika katika eneo hili kuelekea katika eneo jingine. Wapi hasa ambapo wanaelekea? Basi wanakoelekea sasa hivi ni hotelini kwenda kupumzika, kwenda kuweka mili katika hali ya usawa ili kuweza pia kujiandaa na programu ya mazoezi hapo kesho. Na of course ni moja kati ya timu ambazo zimejawa na watu wengi katika idara tofauti tofauti, na hii ni inaonyesha ni jinsi gani wamejipanga kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa katika idara yake. Na kitu pekee ambacho kinafurahisha katika kikosi cha Young Africans ni ule utamaduni wa kutokuingiliana majukumu, yani idara ya habari inafanya kazi kama habari, idara ya kwa benchi, I mean, kama technical bench inafanya kazi kama technical bench, wachezaji wanafanya kazi according to mamlaka yao, na hicho ndio kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa kizuri. Na huyu ni Ibrahim Bacca, leo ametoka kibisho sana, of course anaonekana akiwa na miwani yake, amevaa vizuri na smart kweli kweli. Hawa ni mashabiki wapenzi wa Young Africans. Hii ni saa 8 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, wakiwa hapa Mwanza, wapo katika kuipokea timu yao na shangwe, vifijo na vigelegele vimetanda kweli kweli, mashabiki hawa.